Wazee 24 na maserafi. Hapana bwana, hapana, isiyo wimbo. Ewe huyo mzee atume usiku wa leo kwako. Hata wachawi wakiwa wanao wametumwa wanakutana, kumbe kuna safari za aina mbili. Ya safari ya kuzimu inakuja kwako na ya mbinguni imekuja kwako. Oh, nisikilize, wamekuja kukuloga na Mungu amekuja kuinua. Wamekuja kukufunika na Mungu amekuja kukufunua. Wamekuja kudhalilisha, Mungu amekuja kuheshimisha. Wamekuja kukuondolea kibali, Mungu amekuja kunemesha. Kuna safari ya mbinguni kwa jina la Yesu. Wewe unayemtafuta Mungu, njia imefunguka. Wewe unayemtafuta Mungu, mlango wa mbinguni umefunguka. Anasema katika Luka 3:21, Yesu alipokuwa anaomba mbingu zilifunguka. Ndicho ninachokiona leo, ndio maana unasema nabii kwa nini anafurahi? Mbingu naziona zinafunguka kwa baadhi ya watu. Hakuna kitu kizuri kuliko benki kufunguka, kuliko shule kufunguliwa. Mbingu zikifunguka, nikwambie historia inabadilika. Mtu mmoja anaweza akabadilisha taifa lote, mbingu zikifunguka juu yake kwa jina Yesu. Pokea neema kabla ya siku 40 hazijaisha. Mbingu zifunguke kuanzia leo. Mbingu zifunguke, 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 zifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema amen.